Utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Tazama Mungu ni hodari sana, wala hamdharau mtu yeyote, naye ana uweza mwingi katika nguvu za ufahamu mwingi. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ufungua masikio yako yasikie maonyo yake Mwenyezi, na kukuagiza urudi kwake na kuacha uovu wako wote. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Kama wewe ukisikia wewe na kumtumikia, atapitisha siku zako na mafanikio mengi na miaka yenu katika furaha. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Na ukithamini zaidi mali kuliko roho yako, utaangamia na kufa pasipo maarifa, na hutauona uso wa Mungu. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Basi jitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya mzaha, wala usikubali kamwe ukuu wa ukombozi ukutawale. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni. Ukimcha Bwana Mungu katika maisha yako yote, hakika utakaribishwa kwenye ikulu ya mbinguni.